Yesu mirembe bosi, mirembe khandi. Shichira Nyasaye uyanzi ushere khuli litukhu lino khumwitsominye. Mirembe bosi, mirembe khandi. Mwami mwana wa Nyasaye uyanzi litukhu lino musakhulu nza khurulitsa imochari khumulera hano na munyi, khwikhole na munyi, khutawale na munyi hano mpaka lwa khumala malika ka John. Mirembe bosi, mirembe khandi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sande khulitukhu lino. Nangwangwa Margaret Masitsa Bunoro Khayia.
Mirembe bosi. Mirembe. Mirembe cha Yesu. Mirembe. Mirembe cha khwabina. Mirembe. Mirembe cha khwamukoye. Mirembe. Mirembe cha John. Mirembe. Mirembe cha Khayia. Mirembe. Mirembe cha khunjira. Mirembe. Bwana. Amen. Yoyo litukhu lino nilio khumalirikha muleri itsa imberi wenyu khumusalile Nyasaye yamuyanza khuvira khutse umuvukule achende ni mirembe naleshe mirembe chindi hango muvana ta, muvarende ta, muvikho ta, alumililo akone mushilindwa muli vandu vakonamu naye wenyene ta shimali nanga Rosa Mutola Khayia.
Aluondo, nindi mwana wa John Khayia. Siku ya leo niko na huzuni, naenda kuleta babangu mochari, tumlete hapa na ninashukuru wenye wamekuja hapa wote, nimewakaribisha tuende pamoja. Karibuni wote.
Nzela Bandi, mimi ni mtoto wa marehemu, msichana mkubwa. Nasikitika kwa sababu ya kumpoteza baba, naenda kumtoa kwa mochari leo. Nashukuru kwa wapendwa wote ambao wametusaidia kanisa, hata na kwa siku ya leo, Mungu kutuneemesha kufanya hiyo shughuli. Asanteni sana. Mbarikiwe kusimama nasi. Haijakuwa rahisi, lakini kwa neema ya Mungu baba ametuwezesha. Baba amekuwa mzuri kwetu, amekuwa mlezi mwema, amekuwa mshauri wangu mkubwa, hata pia mwombezi wangu katika wakati huu. Najua nimepoteza, lakini najua Mungu kile ambacho ameimpart ndani ya maisha yangu kitanisaidia. Shukuru pia hata kwa sababu ya mama, wazazi wangu wengine ambao wamebaki, najua pia nao wataendelea kutulea na kututunza. Watashikilia lia tu mahali penye baba ameachia. Ndugu zangu na dada zangu ambao wamebaki pia tutaungana ili tuendeleze hii jamii kubwa ya John Khayia. Maana ni sisi sasa tutachukua hiyo baton kuendeleza mbio hizi.
Siku ya leo mimi naitwa Thomas Malenya Khayia, kijana namba 2 kwa nyumba ya mzee John. Na nataka nishukuru nafasi ambayo Mungu ametupa ya kuishi na baba yetu, na kwa hivyo tunamsindikisha siku ya leo kwa amani. Mungu amweke pema.
Jambo wote, mimi ni Renson John Boyia, mimi ndio first born kwa hii boma. Natoka kwangu nikienda nyumbani kwa baba. Baba yangu anaishi huko juu. Tunaendelea kuomboleza na tunaendelea kupanga mipangilio kutoa mwili katika mochari Mukumu. Na watoto wetu wote tumejipanga pamoja na mama wawili. Mama wa kwanza ni Mama Rosa Khayia Tola, mama wa pili ni Mama Margaret Masitsa. Tuko watoto zaidi ya 20 na vichukuu zaidi ya 30. Kwa hivyo karibuni watu wote kwa mkutano wa leo.
Kwa kunifikisha wakati huu. Nimshukuru pia kwa kunipa baba mzazi ambaye amekuwa mzuri. Tumeishi na yeye miaka yote. Nashukuru sana maana amenipenda, pia mimi nikampenda. Naomba safari yake ya mwisho ikakuwe salama, nami nampea ua langu kama mtoto wake aweze kusafiri salama. Mungu aipokee roho yake. Asante. Naitwa Francine Mbosa Khayia.
Ulola iwe mwene, o Yesu, lwanda lwanje, inze ndibisa mwiwe,
Ha.
nishandera, ojita moyo kwanje.
Mukitsi kuno khulindilanga lira lye lya mukamba. Sante khubosi bamutushi. Subire Mama Rosa abere munabashere yitakasi yiboholole. So kwa hivyo mituka chitushi khwenyanga khubasalile khurule khutse khulere mbili. Kabla tujaondoka nataka nisome hili neno, alafu wale wengine tutajitakasa kwa ujumla, alafu tuombe tuondoke. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Yesu beye Rwanda nenya
Nenya khwibisa mwibe amasai kaibe karulanga mungalo kalaonya bositsa.
Malika ositsa yabo
Yeye ndiye mwanga, oh mwanga, mwanga, mwanga rohoni mwangu, oh mwanga, mwanga kwa njia yangu, kweli tangu nimepata wokovu wangu, oh Yesu amenijaza kwa mwanga, sitaki kutaka kweli nitamwona Yesu.
Bantu benye barebe achendi ndina afani ndina ikhalani musa. Kiswa! Kiswa! Roho chanyi kalukha mbana bulwani amalika kasana bebe nyikhukhala mwami wanje mundu arule mulwani bakhubulikhitsana maisha. Kiswa! Kiswa! Saye uli mulayi khusimukhanga khutsa mumochari wimere khutsa khulonda.
Mwami.
Mukitsi khandi kukasiswe.
Yesu.
Mwami wanje khulanga kari habo.
Mwami.
Weye mukitsi kumalika.
Yesu.
Khulanga wimere khutsa khulonde.
Mwami.
Baliho bosi ubahoye mumukanda.
Yesu.
Uli Nyasaye wakilikali.
Mwami.
Khurulayo wimere khutsa khulonde.
Mwami.
Mulitsa li Yesu mwana wa Nyasaye.
Amen.
Mwamiale ya malika yekhutsa
Muchenda kwa
Yamalika likhutsa shililabao shibaba litsamika shiyali mbutikho oshibiranwa likhutsa shililabao
na khwasala khulitukhu lya nunundi limali khutukha khwitsa khurutsa ifamily munzu mukhaye wewe ala na bana khutsa khulere mukhutsu hango khulimbia lira lye mukamba. So kwa hivyo Mama Margaret, niko na imani ya kwamba bashere bakhukhonyi mukeshi nabo. Kwa kuwa huyu Mungu ni Mungu wetu milele na milele, atakuwa kiongozi wetu hata mwisho. Si Mungu abariki andiko. Amen. Nataka wote tuinue sauti zetu, tujitakase kwa safari ambayo iko mbele yetu, alafu tuombewe tutoke. Chinguli mioyo chenu katika jina la Baba. Baba wetu katika jina la Yesu tunakushukuru.
Bebe babera bakhole ndi baundi yenyitsa yona mangana keke micheche khali malika matsa musa. Kiswa! Kiswa! Watu ambao kila walimu ambao hawapendezi wanainuka katikati, ambao matanga inapofika wengine wanainuka na maneno misingi zao roho zao. Kiswa! Kiswa! Saya uli mulayi khulanga khutsa mumoja li.
Mwami.
Wimire na khutsa khulonde.
Yesu.
Mukitsi khandi kukasiswe.
Mwami.
Ubalinde uli Nyasaye. Beye khali malika.
Yesu.
Lakhola katukhananga.
Mwami.
Malika kabeke mirembe.
Yesu.
Mulitsa li Yesu mwana wa Nyasaye.
Nanga osi. Mwami muonyi wanje.
Ubeye wanje, Mwami Nyasaye wanje.
Sitsa barali balungi sibali.
Pata wimbo.
Ili niheshimiwe na nikute mashaka sawa sawa na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema, nilisema nitaziangalia njia zangu na kuzuia ulimi wangu usije ukatenda dhambi. Nitaweka lichamu kinywani mwangu wakati wote waovu wanapokuwa karibu nami. Lakini niliponyamaza kimya na kutulia, hata pasipo kusema lolote jema, uchungu wangu uliongezeka. Moyo wangu ulipata moto ndani yangu. Nilipotafakari, moto uliwaka. Ndipo nikasema kwa ulimi wangu, ewe Bwana, nijulishe mwisho wa maisha yangu na hesabu ya siku zangu. Nijalie kujua jinsi maisha yangu yanavyopita upesi. Umefanya maisha yangu mafupi kama pumzi. Muda wangu wa kuishi ni kama na uko. Hujishughulisha na mengi, lakini ni ubatili. Anakusanya mali nyingi, wala ajui ni nani atakayefaidi. Mungu abariki andiko. Amen.
Baba wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru ni kwa ajili ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa maisha ambayo ulimjalia marehemu John akaishi hapa duniani. Safari yake ya mwisho ya kuondoka duniani imeombea safari ambayo iko mbele yetu. Naweka msafara wa gari mwako mikononi. Naweka dereva mwako mikononi. Naweka familia mwako mikononi. Na wale wote ambao tumeungana pamoja kutoa mwili huu mahali hapa, ninaombea ya kwamba tunapoondoka neema yako itutangulie. Tuongoze, tupatie utulivu njiani. Tupatie msafara ulio mwema njiani. Nikiharibu kila minuko mapepo ambayo inuka kinyume na safari hii, hata minuko pepo livae mwili huu likaanza kusumbua njiani, tunakemea kila minuko ya shetani katika jina la Yesu ikapate kushindwa. Na tunapoondoka tuondoke na wewe. Ninaweka wajane mwako mikononi, familia kwa ujumla mwako mikononi, uwalinde, watende mema. Asante kwa maana unatenda. Wacha uabudiwe na upewe sifa. Katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen. Kwa sababu ya saa hatutaangalia mwili hapa. Nataka tuende nyumbani. Si ni sawa? Familia si mmeconfirm? Mwili si ni yenyu? So kwa hivyo ningependa mwili ubebwe.
Lumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Chimanya muri basalisi khano khuli bana khwachimanya. Yinzu ino ni ya John, alwalire muno, akonie muno. Lazima mbiri kwinjire muno sababu mlango inaruhusu. Sema amen. Amen. Mwami Yesu itsomi. Amen. Khure khuri ilwanyi. Mukhali ibe nomukalushitsa. Inzu ino ni yabi? Shiakhachira khwara mbiri ilwanyi khusalireyo, lisanduku nilikhinjere. Makhuba kakholanga bilwatsi khubetsa khwareba milukha chiosi khwachimanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tuombe hapa kwa sababu khaima inakuja, tupeleke mwili tuwape nafasi, ibada iendelee.
Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana wa majeshi, tunakuinua, wewe ni Jehova.
Yes.
Asante Bwana, umesimama pamoja na hii jamii tangu mzee alipotoweka.
Yes.
Umesimama nasi tulipoenda Mukumu katika chumba cha kuhifadhi maiti.
Yes.
Tumeleta mzee John katika nyumba ambaye alikuwa anaishi na Mama Margaret.
Yes.
Mungu wangu, tunaweka mwili huu mwako mikononi.
Yes.
Ya kwamba Yesu Kristo atazidi kutembea na jamii hii.
Yes.
Nikiharibu ngome zote ufalme wa giza, au unaweza inuka hata mapepo ivae mwili huu, yaanze kuonekana katika nyumba hii na pote alipotembea. Tunakemea katika jina la Yesu ikapate kushindwa. Bwana tawala, wewe ni Bwana.
Yes.
Amewacha mke wake nyuma mwako mikononi.
Yes.
Pamoja na watoto nawaombea.
Yes.
Na wajukuu na vitukuu mwako mikononi.
Yes.
Aendelee kuwalinda, wape ulinzi.
Yes.
Wafunge mkanda, wewe ni Jehova.
Yes.
Hata siku ya kesho Jehova wape nguvu ya kusimama na kuongea na kutoa ushuhuda kwa ajili ya baba yao.
Yes.
Katende mema, sifa zikurudie.
Yes.
Asante kwa maana umetenda.
Tenda.
Wacha waabudiwe na wainuliwe.
Yes.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna.
Nakushukuru kwa wale wote ambao wamesimama na jamii hii. Katika msafara wote waliohudhuria mwako mikononi. Kanisa likabarikiwe. Jamii kwa ujumla ibarikiwe. Asante kwa maana umetenda. Kwa Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi naomba na kushukuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.